Naitwa Hamza Mafita, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa. Tukio letu hili la leo ni la kawaida, huwa Mheshimiwa Mariam analifanya, lakini mwaka huu sasa limekuwa la aina yake. Miaka yote huwa tunamwomba misaada mbalimbali, hasa mwezi huu wa Ramadhani, na mara zote anatuletea tende, anafuturisha toto yatima mara kwa mara. Lakini tukio la leo ameamua yeye kutuletea tende na kawahusisha viongozi wa chama hasa wa umoja wa wanawake, kahusisha waheshimiwa madiwani, amehusisha na mashehe wote wa kata. Mimi hapa na kata 8, kahusisha mashehe wote wa kata. Kwa hiyo kafanya jambo zuri sana na tumepata msaada wa tende. Hii ni sadaka yake huwa anaitoa kila mwaka. Na sasa hivi hata kwenye fitri yetu ameshawaagiza mashehe kwamba walete watu 50 50 kwa sababu ya fitri ambayo inakuja kwenye 10 la mwisho la mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunamshukuru sana. Kila mara tukimwomba kwenye halmashauri yetu atutolee sadaka, atufanyie sadaka au kufuturisha au kutoa fitri, kwa kweli huwa anatekeleza. Na mara nyingi sana huwa anatekeleza. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamwombea sana dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba mara zote, kwa sababu hii Ramadhani ipo kila mwaka, tunamwombea tena Mungu amjalie kwenye fitri naye tukutane kama hivi tulivyokutana hivi, ili tuwasaidie watu 50 50 wale katika kata yetu wako kata 8, kwa 50 mara 8 watakuwa watu sio chini ya 400 ambao watapata hiyo fitri. Na hii ni katika ibada zetu sisi za mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani au ibada za Kiislamu, hiyo ni moja ya ibada ya kutoa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mungu aendelee hivi hivi, na tunamwombea kwa Mungu basi na yeye vile vile apate neema katika kazi yake, na yeye basi Mungu ampe afya njema, na mwaka ujao tena tuonane kwenye mwezi wa Ramadhani, na basi Mungu akimjalia yale tutakayemuomba kwenye Ramadhani ijayo basi atujalie. Basi kwa ujumla tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Mariam Ditopile Mzuzuri, ni mbunge wa viti maalum kupitia kundi la vijana, lakini nikitokea mkoa wa Dodoma. Kwa kweli kama tunavyojua sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu tunaambiwa ni jambo kubwa sana, na tunauhusia sisi ambao angalau Mwenyezi Mungu ametubariki na uwezo tuwakumbuke wale wenye mahitaji. Kwa hiyo mimi kama mbunge nimeamua kurudi kwa wananchi kwa kurudisha kwenye jamii, hasa kwa wenzetu hawa ambao wapo kwenye kipindi cha mfungo, nikiwa nikitembelea wenye mahitaji maalum. Nilishawahi kutembelea magereza ya Isanga pamoja na hapa Kondoa kuja kuwaletea aftari kwa ajili ya kupata aftari zao, lakini vile vile tumekumbuka mayatima. Lakini leo nimefika hapa halmashauri ya mji wa Kondoa kwa ombi maalum la mwenyekiti wa halmashauri. Aliniomba kwamba muda ukifika kama nitaweza kupata sadaka ya tende basi niweze kuwakumbuka watu wake wa halmashauri yake, kwa maana kata 8 za halmashauri hii. Kwa hiyo basi nimefanikiwa kupata tende, nimepata zaidi ya tani 1, lakini wao leo nimewaletea kilo 200, na yeye mwenyewe kwa mapendo yake ameamua kuwaita viongozi wa misikiti kwa maana ya mashehe wa kata waje wakabidhiwe tende hizi, basi na wao kwa namna moja ama nyingine wakawafikishie wale waumini ambao wanafunga katika kipindi hichi, basi iwe sehemu pia ya sadaka na kuwakumbuka wale ambao wanahitaji lolote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Okay, wapo watakaohoji kwa nini Kondoa sehemu nyingine?
Kwa kweli huu ni mfululizo tu, nikuambie kwamba nimeshafika wilaya ya Bahi, nimefuturu, nimewapa futari pamoja kuna ujenzi wa msikiti, lakini wiki iliyopita pia nilikuwa wilaya ya Chamwino kata ya Haneti, pia niliwapelekea futari, lakini pia nao walikuwa na ujenzi wa msikiti pamoja walikuwa wanahitaji vifaa kwa ajili ya jumuiya ya vijana pale kuweza kufanya mihadhara, wao nao niliwapa mchango. Na leo nipo Kondoa hapa kwa maana Kondoa mji, lakini pia Kondoa DC nilienda kwenye kata inaitwa Bereko ambapo nao kulikuwa kuna chuo pale cha watoto yatima tumewapa. Lakini vile vile Dodoma mjini nimeshaenda kwenye gereza la Isanga pale pia kuna wafungwa ambao ni waumini wa Kiislamu wanafunga na wana mazingira magumu ya kupata futari, nao nimewakumbuka. Kwa hiyo huu ni muendelezo, nimeshaanza kwa wilaya nyingine, lakini pia kuna wilaya nyingine kama wiki ijayo Mungu akijalia nitakuwepo wilaya ya Kongwa kata ya Pandambili. Pale pia kuna waumini ambao waliomba Naenda kufuturu nao na wao nitawapelekea tende na mahitaji mengine. Kwa hiyo nitahakikisha Mungu pale atakaponijalia basi mkoa huu wa Dodoma nitaweza kuufikia, lakini sehemu yoyote pia ya Tanzania ambapo nimealikwa, nimeombwa, lakini na mie uwezo ninao, basi nitafikia, ili mradi kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Okay. Wengi wanasema huenda haya ni harakati za kisiasa. Kwako unasemaje?
Maneno huwezi kuyakwepa kwenye siasa, ndio, lakini dhamira na nia naijua mimi na nafsi yangu.
Okay. Rai yoyote kwa Watanzania na watu wote kwa ujumla?
Watanzania wote wenye, unajua kunapotoa sadaka haijalishi kwamba wewe ni dini gani. Kwanza tunajua kabisa chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, yeye hata yeye mwenyewe tunaona ni Mkristo kwa maana ya dini, lakini kesho atakuwa mgeni rasmi kwenye mashindano makubwa ya Qur'ani. Kwa hiyo tunaona namna gani yeye mwenyewe ni mtu wa kujichanganya kwa dini zote, na ameshasema hawezi kubagua Watanzania kwa dini na anaheshimu dini zote zilizokuwepo hapa. Kwa hiyo ni waase, hichi kipindi ni cha kuchuma. Kama kweli umejaliwa una uwezo, basi toa kwa wale wenye hitaji, Mungu atakuzidishia maradufu. Kwa hiyo niweze kuwakumbuka wale wenzangu, wewe ni wanasiasa, wafanyabiashara, wana michezo, wajasiriamali, yule yote ambaye anaona yeye anacho kingi, basi huu ndo muda muafaka wa kuweza kuwakumbuka wale wenye kwa kuwapa chochote kile ambacho utaona kitawanufaisha.
Mheshimiwa, mi binafsi nimefurahi sana sababu nilikuwa hata sikufahamu, nishakufahamu. Na mimi kubwa nakuombea Mungu, mi binafsi individual nakuombea Mungu akusaidie na mahasidi, akuepusha na mahasidi, na Mungu akuzidishie umri, sababu kwa muda mfupi nimechukua kwamba wewe ni mtu wa watu, na katika watu wa watu mara nyingi kuna maasidi huwa wanapita sana, lakini wewe usijali, tutakuombea dua, Mungu atakulinda na maneno kama haya. Basi kwa niaba pengine ya mashehe zangu, mimi nisiseme sana, tunashukuru sana, na vile ambavyo pengine vitatoka vitafika kwenye site. Mimi ni Sheikh Kata Isuruke maarufu Sheikh Gamaa. Mimi hata ukifuatilia fuatilia mpaka mahali nakoishi, kazi tunazofanya, tunavyopambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifuatilia utajua kwamba tuko mazingira haya, lakini na mashehe wenzangu kwa kweli nafikiri wote tu, hakuna ambaye atasema hata shukuru.
Kwanza kabisa tunakupongeza kwa hili ambalo umelifanya. Ungeweza kuamua kukutana tu na viongozi ambao mmechaguliwa na usiwashirikishe wengine, lakini ukaona hapana, mimi nimechaguliwa, lakini madiwani wenzangu wamechaguliwa, lakini wapo waliowachagua. Ukaona iko haja ya sisi kutukutanisha na hawa wengine wote, lakini pia ukaona iko haja kutukutanisha na viongozi wa dini ambako tunaishi. Kama ambavyo shehe amesema kuwa fitna zipo nyingi, na si kwako wewe mbunge, ni kwa wote ambao ni viongozi, na hasa tukielekea kwenye kipindi hichi ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi. Yako mambo mengi yatasemwa, lakini wewe usijali, uko kwa ajili ya kufanya jambo la Mwenyezi Mungu. Lakini pia nikupongeze wewe kwa kupitia uongozi, hukukurupuka wewe binafsi, hili umepitia katika uongozi na katika uongozi uliokuomba kulifanya hili jambo. Kwa hiyo sisi binafsi tukushukuru sana, na tukushukuru kwa sababu umeona iko haja ya kulifikisha jambo hili huko kwenye kata zetu, kwa viongozi wetu wa dini, watambue kuwa sisi tuna mahusiano mazuri na viongozi wenzetu wa ngazi za juu. Basi Mwenyezi Mungu atakulipa na atakuongezea pale ulipopunguza, kiwe kikubwa zaidi na zaidi. Mwaka huu umetuletea tende, umetuletea na sukari, basi mwaka mwingine Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi, ufike kwenye ngazi za chini kabisa, na ikiwezekana uende kwenye kata kwa kata, ukaonane na watu kule kwenye kata na uweze kuyafanya haya ambayo unaendelea kuyafanya. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya madiwani wenzangu nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki na akuongezee pale ulipopunguza, na ukiondoka basi Mwenyezi Mungu akufikishe salama.